Baada ya kusema hayo, muhadhara wangu huu wa leo ambao ni sehemu ya kwanza ya mfululizo wa mihadhara yenye sehemu tatu iliyobeba anwani inayosema ma la yas'u almar'ata almuslimata jahluhu, mambo ambayo hatakiwi mwanamke wa Kiislamu kutoyajua. Mambo hayo nimeyagawa katika sehemu tatu. Sehemu ya kwanza, umurun bainaki wa baina rabbiki wa rasuliki, ni mambo ambayo yako baina yako wewe na Mola wako na mtume wako, shekhe wako, baba yako, kaka yako, msimamizi wako, mume wako, hahusiki na mambo hayo. Na hayo ndiyo maudhui yangu ya leo, na inshallah tutazungumza pia kesho. Sehemu ya pili, umurun bainaki wa baina akharin, ni mambo ambayo yanakuwa yako baina yako wewe na baina ya watu wengine. Sasa hayo sasa yanakuwa ni yale mambo yanayohusu watu wengine, hayamhusu Allah wala hayamhusu Mtume sallallahu alaihi wasallam, yanamhusu mume wako, baba yako, rafiki yako, shekhe wako, mwalimu wako, jirani yako. Kuna mambo muhimu ambayo wewe kutoyajua ni hasara kubwa sana, na tutaona kwa pamoja ya kwamba mambo hayo yote yamekuwa ni sababu kubwa sana ya uharibifu kutokea katika jamii zetu, kutokana na nini? Na kutojulikana mambo hayo. Lakini sehemu yetu ya mwisho ya mahadhara wetu tutazungumza mambo ambayo hutaki wewe kuyajua, ambayo ni bainaki wa baina a'daiki, baina yako wewe na baina ya maadui zako. Wewe mwanamke wa Kiislamu una maadui wapo, ambao hao maadui minal jinni wal ins, ni maadui wa kijini na maadui wa kibinadamu. Wana mpango madhubuti na wewe. Je, mpango wao unaujua? Kwa sababu ili uweze kupambana na adui yako, miongoni mwa vitu muhimu sana ni wewe kufahamu nguvu yako, lakini pili kufahamu nguvu ya adui wako, kwamba adui wangu ana nguvu kiasi gani na mimi niweze kupambana naye vipi. Kwa hiyo insha Allah ndani ya hizi wiki tatu mazungumzo yetu yatapita katika hayo mambo. Kwa hiyo tukianza na sehemu ya kwanza ya mahadhara wetu, kwamba katika mambo ambayo wewe mama, dada, binti wa Kiislamu hutakiwi kutoyajua, tumesema kwamba bainaki wa baina rabbiki wa rasuliki, ni baina yako wewe mwanamke wa Kiislamu na baina ya Allah na baina ya Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Ndugu yangu, mama yangu na dada yangu, tunatakiwa tufahamu ya kwamba Allah subhanahu wa ta'ala ametuumba sisi wanadamu na akatuleta hapa duniani kwa malengo maalum. Lengo kubwa ambalo Allah subhanahu wa ta'ala amewaumba waja wake ni wao kumwabudu yeye. Akasema kwenye Qur'an, wama khalaqtul jinna wal insa illa liya'budun, sikuumba mimi binadamu wala sikuumba majini illa kwa lengo la kuniabudu. Suala la ibada Ndiyo lengo kubwa la sisi sote wanawake na wanaume kuletwa katika huu ulimwengu. Mambo mengine yote imma yatakuwa yanasaidia kupatikana kwa ile ibada au yatakuwa yanakamilisha ile ibada, lakini lengo kuu ni kumwabudu Allah subhanahu wa ta'ala. Allah hajatuleta hapa duniani kuja kucheza wala kuja kuoana na kuzaana wala kuja kwa ajili ya kula na kufanya biashara. Hapana, lengo kubwa ni kumwabudu yeye. Kwa kuwa Allah subhanahu wa ta'ala anataka sisi tumwabudu yeye, akatuletea Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, na mtume akampatia kitabu ambacho ni Qur'an, na akabainisha ndani ya Qur'an kwamba sisi tunatakiwa tumfate Allah kwa mujibu wa mafundisho aliyokuja nayo Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Allah kwenye Qur'an akasema, wa anna hadha sirati mustaqiman fattabi'uhu, na kwa hakika hii ndio njia yangu iliyonyooka, basi ifuateni. Kwa hiyo as-sabilu ila Allahi wahid, njia ya kuelekea kwa Allah ni moja tu, hakuna njia mbili. Sio kama vile wale watu wanasema ya kwamba yule anayemfuata Yesu anamfuata Mungu, yule anaabudu muzimu anamtegemea Mungu, huyu Muislamu anamtegemea Mungu, sote sisi tunakutana kwa Allah, kwa Mungu mmoja. La, njia ya kufika kwa Allah ukiwa umesalimika ni al-Islam wa sunna faqat, ni kufata Uislamu wa mujibu wa mafundisho ya Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Sasa tunatakiwa sisi tutambue ya kwamba kuna mambo ambayo wewe mama wa Kiislamu yanakuhusu baina yako wewe na Mola wako. Allah subhanahu wa ta'ala atakapokutana na wewe ama wewe utakapokutana na Allah, Allah atakuuliza kuhusu hayo mambo. Majibu utakayokuwa nayo wewe yanatakiwa yaendane na ule muda ulioishi katika hii dunia. Ukishindwa kujibu hayo maswali, ukishindwa kutoa maelezo, hautokuwa na mahala pa kukimbilia. Hautomtaja mume wako, mchumba wako, mtoto wako, wala mzazi wako, wala ndugu yako, wala bosi wako, wala shuga yako, wala jirani yako. Ni mambo yanakuhusu wewe na Mola wako tu basi. Na hayo ndiyo dini yenyewe ya Kiislamu. Na hayo ndio mambo ambayo wewe mwanamke wa Kiislamu huna udhuru, wala hutakiwi kutoyajua, wala hatakiwi mtu yoyote duniani akuzuie kutoyajua. Na akikuzuia kutoyajua, una ruhusa ya kumkatalia. Hata akiwa ni mume wako, una ruhusa kumkatalia, kwa sababu hayo ni mambo baina yako wewe na Mola wako tu. Dada yangu na mama yangu wa Kiislamu, unatakiwa ufahamu ya kwamba Allah Subhanahu wa Ta'ala kwenye Qur'an anasema, wallahu akhrajakum min butuni ummahatikum la ta'lamuna shay'a. Allah amekutoweni katika matumbo ya mama zenu hamjui chochote. Kila aliyezaliwa amezaliwa mjinga. Allah Subhanahu wa Ta'ala kwa kuwa anataka wewe umfate yeye na uishi kwa mujibu wa mafundisho yake, ameshakuletea mtume, ameshakuletea kitabu, akakupatia njia ambazo wewe unatakiwa uzitumie njia hizo ili uweze kuishi katika ule utaratibu anaotaka yeye. Allah akasema, waja'ala lakumus sam'a wal absara wal af'ida la'allakum ta'qilun.
Na akakupeni nyinyi, akakujalieni nyinyi masikio au usikivu. Masikio umepewa ni nyenzo katika zile nyenzo muhimu za wewe kufahamu vitu, kwa maana utasikia. Wal absara, na akakupeni macho yenye uwezo wa kutazama, kwa maana wewe sio kipofu, ni mzima, una macho yako mawili unaona. Jambo la tatu Allah akasema wal absara wal afida, na akawajalia vifua ambavyo ndani yake kuna moyo, moyo ambao kazi yake ni kuweza kukuendesha wewe kufahamu kitu fulani na kitu fulani, hiki ni kibaya, hiki ni kizuri, hiki kipo hivi. Kwa hiyo Allah subhanahu wa ta'ala baada ya kutaja hivi vitu vitatu, wallahu akhrajakum min butuni ummahatikum la ta'lamuna shay'a waja'ala lakumus sam'a wal absara wal af'ida, akamalizia akasema la'allakum ta'qilun, ili muwe na akili. Kwa hiyo alhamdulillah, mimi nina akili ninaizungumza hapa, na nyinyi mliokaa hapo mnanisikiliza wote mna akili. Kwa sababu gani? Nyenzo za akili Allah amewapa. Kwa maana hapo wewe unasikia, hapo wewe unaona, lakini una uwezo wa kutafakari na kujua kile ambacho unachokiona na kile ambacho unachokisikia. Sasa basi, jambo la kwanza ambalo linakuhusu wewe na Mola wako, halimhusu mtu yoyote. Jambo la kwanza ni maarifatu kitabillah, ni kukifahamu kitabu cha Allah. Mama yangu na dada yangu wa Kiislamu unanisikiliza, ninayoyazungumza moyo wako unayafahamu na unayaelewa, na ninajitahidi kuzungumza sana Kiswahili kuliko kuzungumza lugha za kigeni. Umri uliokuwa nao, je, unafahamu kitabu cha Allah kwanza kukisoma? Umri uliokuwa nao unafahamu, umeweza kuhifadhi Qur'ani juzuu 30? Umri uliokuwa nao ni kiwango gani kwenye kitabu cha Allah unakijua? Mama zangu, dada zangu, haya ninayozungumza hapa ni mambo yanafungamana baina yako wewe na Mola wako. Hatumuingizi mume, hatumuingizi mtoto, hatumuingizi baba wala mjomba wala shangazi. Hivi ninavyozungumza, naomba ufahamu ya kwamba hili ninalolizungumza hili linakuhusu wewe na Mola wako. Allah subhanahu wa ta'ala amekuletea Qur'an. Walimu wa Qur'ani wapo, Qur'ani ipo, misahafu ipo. Wewe hapo ulipo na umri huo uliokuwa nao, una miaka 20, una miaka 30, una miaka 40, una miaka 50, ni kipi kiwango chako cha kusoma kitabu cha Allah? Macho unayo, masikio unayo. Kitabu cha Allah ambacho Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam anasema katika hadithi ya Abu Umama, hadithi ambayo ameipokea al-Imam Muslim, anawaambia Waislamu wote, iqra'ul Qur'ana, someni Qur'an, fa innahu ya'ti yawmal qiyamati shafi'an li ashabihi, hakika hii Qur'ani itakuja siku ya kiyama ni yenye kuwaombea, kuwatakia uombezi wali wenye kuisoma. Qur'ani ambayo Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam katika hadithi ya An-Nawas bin Sam'an, hadithi ambayo imepokea al-Imam Muslim, Mtume sallallahu alayhi wasallam anasema yu'ta yawmal qiyamati bilqur'ani wa ahlihi, italetwa Siku ya Kiyama Qur'ani na wale wasomaji wa Qur'an, alladhina kanu ya'maluna bihi fi dunya, wale ambao walikuwa wakifanyia kazi Qur'ani duniani. Taqaddamuhu suratul Baqara wa Ali Imran, imewatangulia wao mbele na wao wako nyuma. Mbele ipo suratul Baqara na ipo suratu Ali Imran. Tuhajani an sahibiha, hizi sura mbili zinakwenda kuwatetea wasomaji wake. Je, wewe hapo ulipo Suratul Baqara waijua? Kwanza waijua ni kitu gani Suratul Baqara? Ni kitu, ni nguo, ni simu, ni mtindo wa mavazi, ni sura kwenye Qur'an? Tukikupa msahafu hapo ulipo, ukipewa msahafu ukaambiwa tuonyeshe Suratul Baqara ilipo, waweza kutuonyesha? Ukifanikiwa kutuonyesha, tukikwambia tusomee Suratul Baqara na Suratu Ali Imran ambazo Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam amethibitisha katika hadithi zaidi ya moja kwamba hizi sura mbili hizi zitakuja kuwatetea siku ya Kiyama wenye kuzisoma. Wewe unawezisoma sura hizo? Wazijua sura hizo? Kama hauzijui kwa umri uliokuwa nayo, macho unayo, masikio unayo, ni kitu gani unaweza kumweleza Allah siku ya Kiyama kwamba mimi sikujua kusoma Qur'ani, sikujua kusoma Suratul Baqara na Suratu Ali Imran kwa sababu mume wangu alikuwa ananipenda sana. Mimi nilikuwa ndiyo mjasiriamali mkubwa, mama wa vikoba mtaani. Mimi nilikuwa ninashughulishwa na kunyonyesha watoto, nilikuwa ninazaa Jumamosi na Jumapili, watoto wamepangana kama vile ngazi. Kwa watoto wangu wakanishughulisha sana, mimi sikuweza kusoma Suratul Baqara wala Suratu Ali Imran. Utamueleza Allah haya mambo? Qur'ani hii ndiyo ile ambayo Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam amezungumza kwa maneno ya uwazi kabisa, akasema katika hadithi ya Uthman bin Affan, hadithi ambayo ameipokea al-Imam al-Bukhari, akasema khairukum man ta'allama al-Qur'ana wa 'allamahu, mbora wenu ni yule aliyesoma Qur'ani naye akaisomesha. Wewe hutaki kuwa bora? Hutaki ni katika wale ambao Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam amesema ni watu bora? Ama wewe unafahamu ubora ni kuwa na mali, ni mme wako kuwa ni mkurugenzi wa manispaa, ukitembea barabarani kwamba yule pale mke wa mkurugenzi, yule pale mke wa bosi, yule pale mke wa shekhe, yule pale mke wa ustadhi, unadhania huo ndio ubora? Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam anasema khairukum man ta'allama alqur'ana wa 'allamahu, mbora wenu nyinyi ummati Muhammad, mtu aliye bora katika nyinyi ummati Muhammad ni yule atakayesoma Qur'an naye pia akaisomesha kwa watu wengine. Hadithi zilizokuja kuelezea nafasi ya Qur'an na umuhimu wa kusoma Qur'an na fadhila ya kusoma Qur'an na thamani ya Qur'an ni nyingi sana. Nimalizie hadithi mbili, niendelee na kipengele kingine. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alisema, man qaraa harfan min kitabillahi, yoyote atakayesoma herufi yoyote kwenye kitabu cha Allah, falahu hasana, ana yeye jema moja. Wal hasanatu bi'ashri amthaliha, na jema moja ni kwa 10 mfano wake. La aqulu alif lam mim harfun, sisemi alif lam mim ni herufi moja, walakin alifun harfun wa lamun harfun wa mimun harfun, lakini alif ni herufi moja, lam ni herufi moja, mim ni herufi moja. Ukisema alif lam mim, wewe umeandikiwa thawabu 30. Na Qur'an ndiyo kitabu pekee duniani ambacho ukisoma Umefahamu maana yake, hufahamu maana yake, mujarradi wa wewe kusoma tu waandikiwa thawabu. Qur'an yuta'abbadu biqira'atihi, hufanywa ibada kwa kule kusoma kwake. Sasa wewe Qur'an ambayo ni baina yako wewe na Mola wako, jambo la kwanza ambalo liko baina yako wewe na Mola wako ni maarifatu kitabillah, kufahamu kitabu cha Allah. Leo ni Waislamu wangapi katika kina mama, kina dada, mabinti wa Kiislamu hawana mpango kabisa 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 na kusoma kitabu cha Allah Subhanahu wa Ta'ala? Ni Waislamu wangapi leo hii hawajui kusoma Qur'an? Ni kina mama wangapi leo hii hawajui kusoma Qur'an, wala hawajui thamani ya Qur'an? Na Qur'an ni kitabu cha Allah ambacho Allah mwenyewe amezungumza ndani ya Qur'an akasema, inna hadha alqur'ana yahdi lillati hiya aqwam, hakika hii Qur'an inaongoza katika njia iliyokuwa imenyooka na iliyo sawa sawa zaidi. Akaisifia Qur'an, dhalika alkitabu la raiba fi hudan lilmuttaqin, hicho ni kitabu kisichokuwa na shaka ndani yake, muongozo kwa wamchao Allah. Hudan linnas, Qur'ani ni muongozo kwa watu, wa bayinat, na ni ndio kitabu kinachobainisha mambo mbalimbali. Kwa hiyo miongoni mwa mambo ambayo Muislamu hutakiwi kutokuyajua, dada yangu hutakiwi kutokuyajua, ni kusoma Qur'an. Kama hujui kusoma Qur'an, wallahi wewe umekula hasara. Ni afadhali usijue kuandika lugha ya Kiingereza, lugha ya Kiswahili na lugha yoyote duniani, usijue kusoma hata gazeti wala kusoma palipoandikwa kwamba usipite hapa, pita huku, hujui kusoma. Wewe kama utakuwa hujui kusoma hayo maneno halafu unajua kusoma Qur'an, wallahi wewe ni mtu uliyefaulu na upo katika daraja ya juu kwa mujibu wa maneno ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Lakini kama wewe utakuwa ni msomi, lugha zote za duniani wajua kuzizungumza, unajua kuzisoma, unajua kuziandika, lakini kitabu cha Mola wako hukijui, wewe umekula hasara. Hata uwe ni mheshimiwa wa sampuli gani, wewe umekula hasara. Tenga muda, kaa chini, angalia umri wako. Kweli kwa umri uliokuwa nao, ni kweli mpaka sasa hivi hujamaliza kusoma Qur'ani hata kwa kuangalia? Kweli kabisa, kwa umri uliokuwa nao Qur'ani bado inakutatiza. Huoni haya wewe mwanamke wa Kiislamu kwa umri uliokuwa nao, ukisimamishwa mbele za watu, umehifadhi Qur'ani kiasi gani? Huna juzuu hata 10. Hujisikii vibaya wewe ukisimamishwa mbele ya Waislamu ukaambiwa tuonyeshe Suratul Maryam iko wapi, hujui ilipo, na unajiona wewe ni mwanamke wa kisasa, unaikwenda na wakati, umeshughulishwa na simu, umeshughulishwa na biashara, umeshughulishwa na mambo ambayo hayana faida yoyote katika maisha yako. Allah Allah, mama zangu, dada zangu, miongoni mwa mambo ambayo yanakuhusu wewe, baina yako wewe na Mola wako, na hapa haingii mtu wa aina yoyote, ni maarifatu qiraati kitabi rabbik, ni kujua kukisoma kitabu cha Mola wako. Ukishajua kukisoma ujue maana yake. Leo hii ni Waislamu wangapi wa kike tunapokea simu zao, tunapokea mashtaka yao, tunapokea malalamiko yao. Mtu anakuja anauliza swali, unamuuliza kwani wewe suratu Talaqi huijui? Allah anasema katika Qur'ani, ya ayuhan nabiyyu idha talaqtumun nisaa fatalliquhunna li'iddatihinna wa ahsul 'idda wattaqullaha rabbakum la tukhrijuhunna min buyutihinna wa la yakhrujna illa an ya'tina bifahishatin mubayyinah wa tilka hududullah wa man yata'adda hududallahi faqad dhalama nafsahu.
La tadri la'alla Allah yuhdithu ba'da dhalika amra. Unamsomea aya mwanamke wa Kiislamu, unamwambia kwa nini wewe umepewa talaka leo na mume wako, kesho wafungasha virago unakwenda kwenu, na kitabu cha Allah kipo mbele yako kinakukataza usitoke katika nyumba ya mumeo. Lakini Waislamu wameitupia Qur'ani nyuma ya migongo yao.